Tukapewa mpaka namba ya Embassy Saudi Arabia. Hiyo namba nayo ukipiga simu inaingia haipokelewi. Tunapiga simu haya, hawa wa Foreign Affairs pia wanasema tu wanashughulika. So tangu Evaline aende Saudi Arabia huu mwezi tarehe 20 atakuwa amemaliza miaka 2 huwa acommunicate na mtu yeyote. Casual Agency wanatuambia nini? Wanatuambia Evaline hataki kuongea na familia. Sisi na Evaline hatujakosana, na hata kama
Hi guys, welcome to our channel. I'm the Ivano TV.
Yes guys, my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Alafu tuko na mgeni hapa katikati ambaye tunataka ajitambulishe na atuambie ni kwa nini ako hapa guys, ndio tuone vile tutamsaidia. Karibu sana.
Magi, ongea.
Hello, amjamboni. Naitwa Margaret Mulekano, mimi ni Mkenya, lakini kwa sasa siyuko Kenya, niko Iraq.
Ongea na nguvu.
Nilikuwa naomba usaidizi wenu tafadhali, naomba usaidizi wenu tafadhali, niko na dadangu anaitwa Evaline Atira Mangoli.
Ongea na nguvu.
Alisafiri kwenda Saudi Arabia kazi ya nyumba 2022 mwezi wa 3. Venye alienda alikaa huko miezi 3 4 bila kulipwa. Alienda na ofisi inaitwa Casual Agency. Wakati huo mi nilikuwa Nairobi, nilienda kwa ofisi nikafuatilia, nikafuatilia, wakatuma pesa ya miezi 3. Na venye walituma hiyo pesa nikaanza kupokea kwa inbox yangu vitisho, natumiwa messages, nikarudi mpaka kwa ofisi. Na hiyo namba ilikuwa ya Airtel. Mwishowe Evaline akakuwa amerudishwa kwa ofisi ya Saudi Arabia, na nikapigiwa simu nikaambiwa nitume zile pesa nilikuwa nimetumiwa zote, na Evaline alikuwa amepewa simu akiongea kutumia simu yake akiniambia nitume hizo pesa zote. Nikaambiwa na babangu nisitume pesa yoyote. Tulijaribu kupiga hiyo namba haikuenda through tena. Mi nikajipeleka mpaka Safaricom. Kwenda Safaricom wakasema hiyo namba ni ya Kenya lakini sio Safaricom, niende Airtel. Kwenda Airtel, kwa Airtel kampuni nikaambiwa hiyo namba ya Airtel ni mtu wako Kenya lakini iko diverted, wali divert. So sistangu alikuwa anaongea lakini hiyo namba ikiwa diverted, na from there hatukuweza kuongea na yeye tena. Na mara ya mwisho kuongea na yeye alikuwa kwa ofisi ya Saudi Arabia. Tulijaribu kufuatilia ofisi, hajaipatikana kwa namba yake, hatujai ongea na yeye. Tukienda kwa ofisi ikawa ni matusi, mi nikawa naambiwa niende nikatafute pesa yangu, tunataka tu kukula pesa yake. Babangu akajaribu pia akawa anapewa tu hiyo matusi, family members wakijaribu, mwishowe tukakuwa blocked. Tukajaribu tukaenda kwa huyu anajiita Ashvo TV. So from there Mr. Martin akaanza kurespond kwa simu. From there jibu lishabaki tu tunashughulika, tunashughulika. Wanashughulika, wanashughulika, hatujahai saidika. Nimejaribu kulia kwa hizi groups za watu wako Saudi Arabia, ati nini mawaidha wanayonipea wananiambia tuende embassy, tukapewa mpaka namba ya embassy Saudi Arabia. Hiyo namba nayo ukipiga simu inaingia haipokelewi. Tunapiga simu haya, hawa wa Foreign Affairs pia wanasema tu wanashughulika. So tangu Evaline aende Saudi Arabia huu mwezi tarehe 20 atakuwa amemaliza miaka 2 huwa acommunicate na mtu yeyote. Casual Agency wanatuambia nini? Wanatuambia Evaline hataki kuongea na familia. Sisi na Evaline hatujakosana, na hata kama tungekuwa mtu haezi kosana na familia mzima, na kama ingekuwa Evaline hataki kuongea na familia, At least hata watu wa kanisa hapatikani kwa simu, hawezi kuwa amekosana na kila mtu juu kuna mpaka watu wa kanisa, hakuna mahali anapatikana. Aya, kwa contract kuna namba ya ofisi zote Saudia na hii ya Kenya. Our respond kabisa. Tumeshindwa tutafanya nini juu tumejaribu hizo department zote, hatujui tusaidike wapi. Ndio mwishowe nimeelekezwa kwenu. Tafadhali naomba usaidizi wenu, kama mnaweza nisaidia tuweze kuongea na dada yetu tena. Ni hayo tu, nitashukuru.
Jackson.
Yeah, ati Imam, sasa mimi nitakuwa nakuuliza swali moja kwa moja na utakuwa unanijibu bila kuelezea kwa sana, sawa?
Ndio,
Mmesema dada yako alienda Saudi Arabia mwaka gani?
ni 2022 tarehe 20 mwezi wa 3.
2022 tarehe 20,
Ndio
tarehe 20 mwezi wa 3.
nimetuma hapo contract
Okay.
iko na hizo details zote.
Sasa huyu msichana alipelekwa na ofisi gani?
Hii ofisi inajiita Casworld Agency, ni ya Madam Lois, lakini sisi tumekuwa tukidili sana sana na hiyo Casworld Agency,
Casualty, yeah. Casualty Agency, na mwenye hiyo ofisi anaitwa Madam Lois.
Lois na Martin.
Lois wanashirikiana na Martin kwa hiyo ofisi.
Ndio whereby mara mingi tumekuwa tukiongea na Mr.
Haya. Sorry.
Martin wanasema tu wanashughulika wanashughulika.
Umesema huyu msichana alipoenda 2022 Saudi Arabia ametuma pesa nyumbani mara ngapi?
Hakukuwa analipwa, mimi ndio nilifuatilia na babangu juu hiyo wakati nilikuwa Nairobi. Hiyo pesa venye tulifuatilia ikatumwa ya miezi 3, ilikuwa 70,000.
Ndio.
After kutumwa ndio nikapigiwa simu, sistangu akapewa simu, lakini venye alikuwa anaongea kwa uoga, ni kama amesimamiwa, mi hata sielewi. Juu aliniambia tuma hizo pesa, tuma hizo pesa kwa hii namba, lakini babangu aliniambia nisitume hizo pesa.
Sasa hizo pesa zilitumiwa nani?
Hizo pesa zilitumwa kwa line, kwa mimi zilitumwa kutumia Western Union.
Alafu hizo pesa wakati zilitumwa ulipeana nyumbani?
Okay, mama alisema tusitumie hizo pesa tulock, whereby tuko nazo mpaka saa hii. Nilizitoa tu nikaziweka kwa account ziko,
Okay. You did a very good.
lakini alinionya nisijaribu kutuma pesa yoyote kwa huyo mtu alikuwa na komandi atumiwe pesa. Babangu alikataa kabisa.
Okay. Okay. Na tangu wakati huo hajawahi tuma pesa zingine?
Hajai tuma pesa, hatujai ongea na yeye. Tumejaribu kuomba ofisi tu, hata babangu analia kila siku, anawaambia hataki pesa, anataka tu kuongea na Evaline, ajue tu kama yuko hai, ajue tu kama yuko sawa.
Okay. Ivano.
Lakini sasa shida,
Margaret, Lucy.
yes,
Yes, nataka kukuuliza na huyu mtu mwenye sistako alikuwa anasema mtumie pesa, unajua ni nani?
ndio.
Unajua ni nani?
Hatujui. Nilipigiwa simu, ongea na sistako, na namba ilikuwa ya Airtel. Tukajaribu kufuatilia venye nilienda sasa kwa Airtel, nikaambiwa hiyo namba haiko registered
Ah, na huwezi fikiria maybe kwa sababu maybe alikasirika kama hamukutuma hizo pesa kwa hiyo namba.
in Airtel. Sasa sielewi juu babangu aliniambia nisitume pesa yoyote, whereby tena hatukutumia pesa, tulilock hadi wa leo.
Okay, Magi, alafu nikuulize,
Ndio.
Uliongeleshwa Kiswahili na sistako ama aliongea lugha ya aliongea Kizungu akikwambia usitume hizo pesa?
Si sistangu aliniambia usitume hizo pesa. Sistangu aliniambia tuma hizo pesa. Mwenye simu aliniambia ongea na sistako, na ni kitu haikuchukua hata 5 minutes juu nilijaribu kucall back, nilinunua bundles immediately nikajaribu kucall hiyo simu haikupokelewa.
Si ndio nakuuliza, huyo mwenye alikuwa anakupigia akikwambia utume hizo pesa ni nani, na alikuwa as in, alikuwa anaongea Kiswahili ama ni Kiarabu?
Aliongea Kiswahili, aliniongelesha Kiswahili.
Kwa hivyo ina uwezekano maybe sister yako alikemboi.
Sielewi maana sijui, nakwambia sijahai mpata
Hapana, hapana. Hapo inaonyesha ni kama alikuwa na boyfriend. Kulingana na vile ambavyo ameeleza na kulingana na vile nimeelewa, sister yake, unajua unapo watu wanawake wanapotoka Kenya, kuna mwanaume anawapendanga, kuna mwanaume anakuanga amependana na yeye kama boyfriend. Sasa wanakuanga na dreams. Sasa akienda huko watajipanga, watajenga. Niko na cases kama hizo. Sasa huenda ikawa sister yake wakati alienda huko, yeye alitaka pesa zake zitumiwe boyfriend yake ndiye ajenge nyumba yao, ndio ile siku atakuja akuje kwa nyumba yao na wazae watoto waishi maisha mazuri, kitu hajawahi ambia wazazi. So ni kama wakati sasa, kulingana na vile ambavyo alisema pesa zitumwe, zilikuwa zinafaa zitumie mwanaume ambaye ni boyfriend yake, kulingana na venye yani ninaelewa. Juu si mtu si ati si mtu ako Saudi Arabia, ni mtu ako Kenya, lakini sasa ni mtu familia ijui, unanielewa?
namba na mtu aliyekuwa
Lakini huyu sister yake ana insist atumiwe yeye, unanielewa?
okay, aliyekuwa ananiongelesha si wa kiume, ni wa kike.
Ni wa kike,
Mwenye aliniambia tu ongea na sistako alikuwa wa kike, si wa kiume. Sauti ilikuwa ya kike.
lakini mwenye pesa zilikuwa zinafaa kutumwa kwake alikuwa mwanaume ama alikuwa mwanamke? Mwenye
Ni wa kike, ni wa kike, ni wa kike juu niliambiwa tu nitume kwa hiyo namba na namba yenyewe ni mtu, nitume kwa yani nitume hizo pesa. So mi nikashindwa nitatuma aje.
Ai,
Oh, okay. Kwa hivyo maybe alikemboi, maybe mwenye alikuwa anatumia hizo pesa anaweza kuwa ni Darara. Do you think?
Aliongea akiwa kwa ofisi, alikuwa kwa ofisi ya Saudia, alikuwa ndani ya ofisi whereby walikuwa wamekosana na boss na alikuwa kwa ofisi Saudia.
Akisema
Hiyo akiniongelesha sahii alikuwa ndani ya ofisi,
kwa hivyo maybe hizo pesa zilikuwa za Darara.
hakuwa kwa boss, alikuwa ndani ya ofisi Saudia. Alafu after mimi kuitisha pesa juu alikuwa amenicomplainia, nikienda kwa ofisi ile kitu casual walinifanyia, walichukua simu yangu wakafuatilia communication zote zenye sistangu alikuwa amecomplain, wakascan, inaitwa kuscreen ama wakachukua hizo communication zote mpaka venye alikuwa amenicomplainia kuna mwanaume mtoto wa madamu alikuwa anataka kulala na yeye kwa nguvu. So nikaanza kutusiwa kwa ofisi ya Caswald, nikaanza kutusiwa hapo, nikatusiwa, nikawambia si uongo, nikawapea hivyo ndio walichukua simu. Kuchukua simu, mi nilikuwa naonyesha tu hiyo message, wakafuatilia communication zote, wakasoma wakasoma wakasoma, ikawa ni matusi kwangu. Nikarudi mara ya pili, hatukuwahi saidika. Babangu akajaribu kufuatilia, ikakuwa ni matusi hivyo. So mara ya mwisho ndio tukaelekezwa kwa huyu anaitwa Ashvo TV Nelson, tukajaribu kuongea na yeye akaiweka hiyo story. From there Mr. Martin kuona hivyo sasa akaanza kupokea simu ya babangu, ila hatujasaidika kwa sababu hadi wa leo jibu lilibaki tu tunashughulika.
very hey.
Aya, nikasaidiwa, nikaambiwa tunaweza saidika kupitia njia ya embassy ya Saudi Arabia ambayo iko Saudi Arabia. Hiyo namba ukipiga simu inaingia lakini haipokelewi. Nikatuma sasa message na nikatuma contract, sijaipata jibu mpaka wa leo, sijaweza kusaidika, hatujaweza kusaidika. Tumejaribu mpaka kupiga hiyo namba, hatujaweza kusaidika.
The reason why unaona kesi kama hizi zinakuanga hard sometimes, unakuta kama kuna kesi moja Kuna one of my friend ambaye ni agent, alikuwa na kesi kama hii ya dada yako, na alikuwa na kila saa wana complain dada yetu, dada yetu, dada yetu, dada yetu. Na akipiga simu kwa Saudi Arabia, wanapelekwa pelekwa tu hivi, wanapelekwa pelekwa hivi. Sasa mpaka ile siku moja sasa ilifika mahali ikaleta shida mpaka wakapush hiyo story, wakapush mpaka ndio sasa siku moja ndio hao watu waliamua kufunguka, wakasema ya kwamba huyo msichana alikufanga na ako mochari. Unanielewa? That's why unaona kesi kama hii imenikumbusha kesi ya huyo msichana. Alikufa na akakaa 3 months hawasemi, wakipigiwa tu simu wanapeleka peleka hivyo, wanapeleka peleka hivyo. Unaona? Kesi ambayo ilisumbua hiyo agent mpaka hata agent alienda kwa NEA ndio hata aweze kujitoa. Uzuri alikuwa na evidence ya kuonyesha kwamba alikuwa na communicate na watu akiwauliza ni vile hao watu wako wanataka kurespond. Unaona? So kwa hii kesi vile unasema ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anasema tuma, okay, hao wanawake wanakuwa kwa ofisi pia wakisha wanatekeanga advantage. Nasikia kuna wanyama, ni wanyama kabisa, wanakuanga wanawake wanyama, na sijawahi jua ni kwa nini hizo ofisi za Saudi Arabia zinaandikanga wanawake wanyama. Sijawahi ona ofisi tu imeandika tu mtu mwenye ni mkonda, wanaandikanga mumama either mkubwa, mumama kukubwa, kukubwa hivi kumekaa tu hapo. Huku mama unakuta tu yani kuna handa tu wasichana. Unaona, unaweza kukuta kulidanganya huyu msichana aseme ati atumiwe pesa ndio hizo pesa ati amweke kwa bank. Unaona, au wanajifanyanga mpaka yani hao ndio kila kitu. Niko na kesi nyingine nitaleta hapa hivi pia. Kuna msichana pia alienda kwa ofisi pia. Walipoenda kwa ofisi ana complain ni nini? Huyo msichana imagine alisaksiwa, walimkagua kila kitu huko, kumama kulimkagua kukamkagua, mkakuta huyo msichana pesa zenye amekuwa akilipwa zote hakuwa ituma nyumbani, wadosi walikataa kumpeleka kwa nini, kwa exchange atume. So huyo msichana anakuwa tuna pesa zake zenye amekuwa akifanyia kazi hizo mwezi. Huyu mwanamke alimnyang'anyizwa pesa zote na akadipotiwa, wakasema ameiba. Imagine. So vitu kama hizi na vitu na ambazo tuko hapa kuziongelelea, na wakati umeniambia pia sister yako kitu kama imemfanyikia, sisi letu ni kuelezea tu Wakenya waweze kushare hii story, waweze kutusaidia tuweze kufikia hii agency. Unaona, kwa sababu hizi ma agency hii agency yenye namba ilipeleka sister yako, unajua unajua logo kuna hiyo t-shirt yao uko nayo, sister yako ashakutumia picha yake.
Sina t-shirt yao lakini niko na contract.
Ni sawa, haina shida, tutawatafuta na tutawapata, usijali, don't worry. Wanajua watawatch hii video.
Niko na contract na tunajua mpaka penye ofisi yao iko.
Iko wapi? Kama unajua location.
Nimeandika, nitaangalia nitume, alafu pia ni story nimejaribu kutuma kwa groups nikilia, kuna watu hujitokeza mpaka wanapeana location penye iko.
Hapana, hakuna mtu anaweza kusaidia.
Ila ni kusaidika tu
Kwa hiyo social media inataka watu wapeperushe hii story, au maagent usipoanika hawezi shughulika. Lazima uanike ndio washughulike, washughulikangi. Yeah.
Ni hivyo saa tulikuwa tunaomba tu kama kuna mtu anaweza jitokeza, tafadhali naomba usaidizi wenu tuweze kucommunicate na yeye, kwa sababu shida ni kwamba zile namba ndio tunazo, lakini tukipiga hazipokelewi, hakuna response, hatusaidiki.
Na aliendanga na simu huko Saudi Arabia.
Alienda na simu, hata simu tulicommunicate nayo ilikuwa yake. I think alinyang'anywa simu juu ile nyumba alikuwa, shida ni kwamba mtoto wa boss alitaka kulala na yeye, na huyo mtoto wa boss ni mtu ako na shida ya akili.
Ah.
Sasa madamu alikuwa analazimisha alale na yeye lazima, where Evaline alikuwa anakataa. So siku tangu niripoti hiyo kitu kwa agency ya Kenya ndio ilileta shida hivyo mpaka akarudishwa kwa ofisi. Kurudishwa kwa ofisi sasa si hatukuweza kuongea na yeye tena. Mara ya mwisho kuongea na yeye ni hiyo kukomandiwa nitume pesa kilazima. Whereby mi nilitaka kutuma hiyo pesa lakini
Kwa hivyo Aha. Kuna kitu umesema hapo.
babangu akasema nisitume.
Kuna kitu umesema hapo, ngoja, kuna kitu umesema ya kwamba huyu kijana alikuwa na akili punguani na bosi wa hiyo nyumba alikuwa analazimisha sister yako alale na yeye. So inamaanisha alikuwa anamlazimisha kulala na sister yako bila protection, bila condom, ndio ili ashike mimba amzalie mtoto, alafu ndio baadaye Wamwekelee makosa, wamdeport, mtoto abaki huko. I think hivyo ndio walikuwa wanajua ya kwamba mtoto wao ni chizi na hakuna siku Musaudi atawahi kukubali kuolewa na mchizi. That's why walikuwa wanataka kutumia sister yako kama chombo cha kuproduce mjukuu through sister yako, kwa sababu wanajua brother yao ni mtoto wao ni nongwe, ni mjinga. Yao walikuwa wanataka tu hata wamcommand. Unajua kuna wazazi pia hata wanaendanga wanachukua hata labda msichana wanamlalisha hapo, wanachukua wanamlalishia, wanamlazimishia hapo ndani, au wanamwambia fanya hivi, fanya hivi, ndio ili aweze sababu ni mjinga, hata hajui kama kitendo ya ndoa inafanyangwa namna gani. Hizo ni vitu zina happen. So kumaanisha huu kitu, kuna kitu tu mbaya imefanyikia sister yako. Hii story si story ya kawaida, na huenda ikawa labda wakati sister yako alijua hivyo na akawaelezea, walijua ya kwamba wakipatwa ama sister yako akitoa hii story nje, wanaweza mfanyia, hii story inaweza waletea shida. That's why unaona tuko hapa, na najua hii kampuni tutaifuata, usijali. Hii ofisi lazima tuifuate. Hizi ni malalamishi ambayo ni ya hali ya juu sana. NEA najua inasikiza na najua watafuatilia hii story. Hii story usijali, sister yako tutajua nini limfanyikia, tutajua kama ako uhai kama ama yuko uhai. Hii ni kitu tutajua, don't you worry. Hata hizo embassy zenye unasikia ambapo hawashiki simu wafanye nini, wata respond juu hiyo ndio kazi yao. Hii si kesi ya ndo hivi hivi, hii si kesi hivi hivi, yeah.
Magi,
Shida ni kwamba wakipigiwa na watu wengine wakipokea. Yes,
unaweza kuwa na hiyo risiti yenye ulitumiwa pesa nayo. Maybe tuangalie hizo majina.
hiyo receipt sina kwa sasa. Ile kitu niko nayo ni contract tu.
Na hiyo risiti mwenye alikuwa ametuma hiyo pesa ni Mwarabu ama ni kama ni mtu mwingine?
Ilitumwa na Mwarabu juu ilitumwa na Western Union. Alikuwa huko mwezi wa 4 na hakukuwa amelipwa, so akatuma pesa ya miezi 3.
Eh.
Na alikuwa akiulizia salari yake, anadhulumiwa, anafanyiwa nini. So mi nikaenda kwa ofisi. Nilienda kwa hiyo ofisi karibu mara 4, na hapo ndio tulipitana nao maagent juu walikuwa wananitukana, wananiambia niende nikatafute pesa yangu. Then babangu akipiga simu hadi wa leo ile kitu anaambiwa, kazi yenu ni kuitisha tu pesa. Si hatuna haja na pesa, tuko na haja kujua Evelyn yako sawa.
Okay, Margaret, acha nikwambie, mi kitu ya kwanza naweza taka maybe uombe msamaha cause mi kulingana na hiyo conversation yako na vyenye sasa kulienda mambo ya pesa, unajua tena pesa zinakuanga shida nyingine.
Yes,
Mtu kama Evelyn anaweza ona vyenye aliwatumia pesa, maybe alikuwa kwa shida, alikuwa anataka hiyo pesa zimtoe mahali, but nyinyi akawaambia mtume na nyinyi mkakataa.
ndio.
Kwa hivyo maybe hata unaweza omba msamaha tu, mwambie maybe kama tulikosea, tafadhali si tunataka tu kukusikia, pesa zako tuko nazo, muombe msamaha. Kulingana na
Yeah, na by the way is
hiyo conversation ati wanakwambia uende ukatafute pesa zako, wewe enda ukatafute, wanajua maybe huwa ana communicate na hiyo ofisi.
Magi,
Okay, mi ndio niende nimuitishie. Yes,
na hiyo story pia ikanikumbusha Jackson, ule msichana mwenye tumeongelelea juzi mwenye alikatakatwa alikuwa anaitwa nani?
Huyo alikuwa anaitwa Rita Waeni, Rita Waeni.
Waeni. Hiyo story imenikumbusha pia hiyo story ya Rita Waeni. Unakumbuka mamake aliambiwa atume pesa na akakataa kutuma na akafanyiwa vituko. Unakumbuka?
So kuna possibility pia huyo mwenye alikuwa labda pia anaitisha anasema pesa zitumwe kwa hiyo namba, anaweza kuwa labda ni kidnapper. Oh my God. Sasa ni nini hii kesi hata tu ni ngumu, hii kesi ni ngumu.
Si ndio? Ama akuwe ni darara, na unajua venye hao darara ni wanyama. Mtu
Hapana, kama ingekuwa ni dalala, ofisi ingekuwa ishapeana ripoti mtoto alitoroka. Juu mtoto au mtu msichana yoyote anapo kemboi, mdozi mwenye alikuwa na yeye wanga ana ripoti kwa ofisi ya kwamba msichana mwenye mliletea amekimbia, ndio ili ofisi yenye iko Kenya ifanye replacement.
alikuwa ndani ya ofisi, alikuwa kwa ofisi.
Na nielewa, msichana kikemboi lazima nini ofisi ya Kenya ireplace na msichana mwingine. Hivyo ndio inakuanga, that is the rule. Hivyo ndio wameagree. Umenipata?
Na asipofanya hivyo atanyang'anywa contract, atanyang'anywa hiyo kandarasi, itapewa mtu mwingine. Ndio msichana hafai kukemboi bila sababu.
Aya basi Magi, sijui kama Lucy, TNC Kenya uko na kitu ingine ya kuongezea tukimalizia.
Mi sina kitu ya kuongezea. Mi chenye ningemuomba tu ni aombe msamaha. Maybe anaweza kuwa dadake ako pale, hata maybe anaona hii venye wanateseka, but maybe ananyamaza juu ya hizo pesa. You never know.
Huyo dada yake kama anasikiza hii story ama kama atawatch hii video na ako mahali anasikiza, manzee mimi naweza nikamwambia that is kama ana watch na ako tu sawa na anaona tu ako sawa, mimi naweza nikamwambia kwamba nyinyi ndio uwanga mnajiletea shida, sababu familia iko huku inahangaika na wewe uko huku unasikia uchungu. Pesa zako ziko ziko. Unasikia wajakula waliweka kwa banki wanakungojea ukuja, kwa sababu hawezi tumia pesa zako juu wanajua ni jasho yako iko, pesa yako iko, lakini utajuaje ya kwamba huko wewe ukiwa huko pesa zako huko, unataka nini na hizo pesa wakufanyie? Juu wako nazo waliziweka, hata wanalala njaa, lakini pesa zako waguzi juu wataki shida ukuje, labda jua labda wanakujua wewe ni mtu wa temper, lakini sasa ukinyamaza alafu kitu mbaya kikufanyikie, ni nani atakutetea kama sio wao? Yeah.
Pia mimi naona ni kama huyo Evelyn alikasirika vile pesa ilitumwa huko. Jackson, unaelewa tu mambo ya Kenya, ni kama aliona pesa yake inatumika vibaya na akakasirika na akawablock kila mtu, akamkulisha block. Juu unaona ofisi inaongea na kiburi sana.
Hapana, hiyo namba ukipiga hata haiendi through watu wote, ama namba ingine yoyote ile, sio sisi tu, hata church watu wamejaribu, hata kwa groups, namba ya Evelyn haiendi through.
Hapa ai, sidhani kama ofisi inaweza behave kitu kama
Mi nahisi anaweza kuwa alinyang'anywa simu na hana venye anaweza communicate.
Na kwani namba ya Saudi Arabia ya Kenya, mtu akiwa Saudi Arabia unaweza piga na ingie?
Juu kuna hata wenzake wenye alisafiri na wao.
Unaweza piga na ingie through direct. Mtu akiwa Kenya Ivano.
Hapana,
Maybe WhatsApp yake, unajua sometimes unaendanga WhatsApp ina expire. Inaweza expire na asi nini? Asi renew.
Tumejaribu hadi watu wenye wako Saudi Arabia wamejaribu, wenye wako huko, kwa namba yake hapatikani kabisa. Namba iko hata hapo kwa contract.
Mimi chenye naona
wacha basi tutaona vile tutashughulika, alafu tuone kama atapatikana. Maybe alikemboi ama maybe ako kwa ofisi ama maybe aliwa block. Wacha tu tutaona, ama maybe aliamua kutupa hiyo line akakasirika, akaamua kujiekeanga pesa. Wacha na babako ako Nairobi,
Hapana,
kuna mtu wenu ako Nairobi?
brother babangu ako Nakuru. Nairobi ilikuwa ni mimi tu, ile najaribu.
Oh, sawa basi tutaona vile tutafanya. Ama Lucy, unaona aje? Tumalizie
Ni hivyo ni.
Lucy, alafu haukuwa umejiintroduce, so tumalizie, jiintroduce ndio tumalizie.
No, kuna shida hapa guys. Before the nini nani ajiintroduce tukimalizia TNC. Hiyo story ya kusema ya kwamba huyu msichana huenda ikawa labda aliblock familia yake kwa sababu labda aliona baada ya kutuma pesa zake, kwani alikuwa anatuma pesa zifanye nini? Of course alikuwa anawatumia pesa.
Nimeitwa tafadhali, naomba kuenda. Nimeitwa.
Sawa, bye Magi, bye.
Okay, we toka tu, haina shida.
Sawa, asante.
So the reason why huyu msichana sisi tunaona guys, nataka tuweze kuelewana hapa. Nataka tuweze kuelewana hapa. Huyu msichana kulingana na vile anaelezea vizuri, anasema ya kwamba dada yake Alikuwa anataka kutumika kama chombo cha kuleta mjukuu wa hiyo nyumba. That's why mama ya huyo mtoto alikuwa anataka huyo mtoto wake alale na dada yake, akijua vizuri sana mtoto wake ako akili punguani. Ndio huyu dada yake atakapozaa mtoto wamwekee kesi, adipotiwe na wabaki na mjukuu, kwa sababu mtoto wa Msaudi atokangi, mtoto wa Msaudi atokangi kwa hiyo nchi. Hivyo ndio walikuwa wanataka. Juu huyu mtoto ni akili punguani na hakuna siku angewahi zaa ama angewahi waletea mjukuu. Na unajua kawaida guys, hata mwenda wazimu akizaa mtoto, unaweza kuwa wewe ni mwenda wazimu lakini ukizaa mtoto unazaa tu mtoto normal. Imagine. So hivyo ndio walikuwa wanataka, kwa sababu hakuna Msaudi atawahi kubali mtoto wake aolewe na mtu mwenda wazimu. Na wakati huu msichana labda alikataa kukaleta shida, hapo ndio mahali shida zilianzia. Na pia hii kesi hawangetaka hii kesi ijulikane, huenda hata ikawa huyu msichana alifanya nini? Alipigwa na akauliwa. Guys, nataka niwaambie ukweli, nataka niwaambie kitu moja, mkae mkijua ya kwamba huyu msichana mwenye anaitwa Mildred Busolo, huyu msichana mlisikia ya kwamba alicommit suicide. Huyu msichana nataka niwaambie guys, news yenye inatufikia sasa hivi, na hii ni kitu ambayo imekuwa ikinyamaziwa sana na agent. Huyu msichana aliitishanga pesa yake ya miezi 2 na hakuwa amelipwa. Huyo mdozi wake alikuwa na hasira, alishikwa na hasira, alipiga huyo msichana akampiga akimkanyagia chini, lakini teke ya shingo ndio iliua huyo msichana. Hizo ndio news ambazo zina reach saa hii, na hiyo ni story na ambayo imeweza kusemwa na Lucy mwenyewe, agent wa hiyo ofisi. So ndio maana nilikuwa nawaelezea msikuwe mna assume red flag, msikuwe mna assume red flag. Aje, wasichana wako TikTok wana dance uchi, wasichana wako TikTok wanafanya mambo zao, wasichana wako TikTok ni mushene, wasichana wako TikTok wako kwa show za watu wazima na wanafanya kazi kwa Waarabu. Mbona hao kitu mbaya iwafanyiki? Mbona hao kitu mbaya iwafanyiki? Kuna mtu ambaye anaweza enda Saudi Arabia akose kuongea na watoto wake kwa sababu ya ati alitumanga pesa. Hizo pesa alikuwa anatuma ndio zitumike. Alituma pesa na after kutuma pesa, hizo pesa alikuwa anafaa apeane instruction vile zinatumika. Huwezi tuma pesa leo alafu kesho hauna simu, hauna chochote, hauna nini. Aje, unafaa utume pesa and then uwaulize mmepata. Haya, hizi pesa nataka hivi na hivi na hivi. Hapana ati upeane namba ingine, namba tunataka pesa zitumwe na uelezei ni nini, alafu all of a sudden mna disappear. Mimi sijaiona kitu kama hiyo. Yeah, TNC mambo.
Poa sana. Hello guys, I'm
Hebu jipatie shout out hapo hivyo kidogo hivyo tukimalizia.
yeah. Hello guys, I'm TNC Kenya and nimefurahia sana. At least tumefanya hiyo show na najua huyo msichana atasaidika. Yeah, so guys, Pedre, subscribe to my YouTube channel na nawapenda sana. Yeah, so nimalizie. Yeah, so guys, that is it. Acheni to share this video at least tuone huyu msichana sistake amepatikana. Hakuna kitu mbaya kama kutafuta mtu hujui kama ako hai, hujui kama amekufa, hujui shida yake ni nini, hujui ama ni kukasirika, hujui ama amefungiwa kwa Mwarabu. So guys, let's share hizi ofisi, acheni let us hii ofisi tuijaze kila mahali, ndio au cause au ndio wako na uwezo ya kutoa huyu msichana. Yeah, so guys, kuwe na wakati mwema and we love you so much. Subscribe to the Ivano TV, Jackson 254 na TNC Kenya. Much love. Bye bye.
Bye bye.